Baadaye mnamuona pembeni ndugu yetu kabisa, nafikiri mnamjua DC kama DC. Ewa, ametoa heshima zake kabisa za dhati hapo. Pembeni mnaona dada zetu au na wenyewe ni wanafamilia. Dada hao ndo mamisi wetu wa Tabata, anaitwa Maria.
Watambulishe, watambulishe.
Maria.
Maria, simama, simama.
Nafikiri mnamuona alivyokuwa mrembo jamani. Dada yangu kipenzi, mamu wangu, hebu naomba usimame. Huyu ndo anaitwa Mamu wa Daa. Kama mlisikia nyimbo Mamu wa Daa, ndo huyu hapo Mamu wa Daa. Sasa mmemuona leo. Karibuni sana jamani. Nafikiri nimkaribishe Bwana Sio hapa atoe machache kidogo. Karibu.
Jamani, ndugu waandishi, habari za mchana. Sisi kama Masauti tuna jambo letu au tuna majambo yetu au tuna mambo yetu katika huu mwezi. Huu mwezi ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa wanawake wajasiriamali, ni mwezi wa Malkia Nguvu, ni mwezi wa Super Woman. So tumewaletea vitu vizuri wakina mama zetu sisi kama Masauti. Pia ukiachana na huu mwezi wa kina mama, pia Masauti kama Masauti tupo na mambo makubwa. Nafikiri baadaye mtayasikiliza. Hii ni kwa uchache tu kidogo. Naomba nimrudishie kipenga ndugu yetu hapa.
Okay. Nafikiri anayefuata hapa anaitwa Masile. Masile. Hiyo ni chuma mpya kabisa imeingia mjini hapa. Nafikiri muisikilize kwanza. Waelezee kidogo.
Bwana, kwanza kipekee ni mshukuru Mungu kwa nafasi nzuri na kubwa kama hii kutokea. Nina furaha, nashindwa kuongea lakini inabidi tu niongee kwa sababu ni wakati wangu wa kuongea. Kuona watu wamekusanyika kwa ajili ya Masauti, kwa ajili pia ya Masile. Binafsi yangu nashukuru kila mmoja aliyefika, lakini pia kuna jambo ambalo lilikuwepo linanisumbua kichwa changu sana, especially kwa wakati huu wa wamama. Ni wakati ambao upo kwa ajili ya wanawake pia. Kwa hiyo tulikaa nikafikiri kitu pia cha kufanya kwa ajili ya wamama zetu, kwa sababu pia hakuna kama mama, nadhani wote tunalijua hiyo. Mama ndo kila kitu. Kwa hiyo especially wanawake ndo wametuinspire sisi mpaka tunafika hapa, ni kwa sababu ya mama zetu. Kila mmoja amefika hapa ni mama. Kwa hata na mimi kufika hapa nimepata vitu vingi sana kutoka kwa mamangu mpaka nafika hapa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuandaa kitu kwa ajili ya mama. Kwa hiyo nilikaa na management nzima ya Masauti nikajaribu kushirikisha kitu ambacho nimeplanning kukifanya, lakini na yenyewe ilinipa nguvu kwa sababu desturi na kawaida ya Masauti pia ipo karibu na jamii, pia kuisaidia jamii, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma nadhani mnakumbuka Masauti tayari imeshawahi kufanya kitu kama hicho cha kutembelea mahospitalini kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana matatizo. Kwa hiyo tumekuwa hivyo. Kwa hiyo nikajaribu kushirikisha pia kwa msimu huu na mwezi huu, kwa ajili ni mwezi wa wanawake, nikatamani kushirikisha tufanye kitu fulani kwa ajili ya wamama, lakini management na yenyewe ilikaa na mimi pia na kunisupport kwenye hicho. Kwa hiyo kama wamama tukafikiri pia kuanza kwenye issue nzima ya kudili na wamama ambao ni wajasiriamali pia na wanafanya masuala yao especially kama mama ntilie zaidi. Kwa hiyo tulijaribu kufikiri tufanye nini kwa hao wamama, nikalifikisha, wakalipokea kwa nguvu na wakanisupport sana kwamba okay, hebu tufanye. Mfano kama mimi mama yangu pia naye ni mama pia ambaye ameanzia huko chini kama mama ntilie, tunajua changamoto ni nyingi ambazo anakuwa anazipitia. Mama anaamka asubuhi, pengine anaenda Vingunguti kwa ajili ya kuchukua nyama, kufanya nini, bado watoto pale pale wasome, bado kuna kodi, bado kuna vitu vingi ambavyo mama zetu hawa wanavipitia. Kwa hiyo tukaona huu mwezi tujaribu kuandaa kitu kwa ajili ya wamama. Tumeandaa, tuna kilo 500 kwa ajili ya kwenda kwa support hao mama ambao ni wajasiriamali. Naamini tutakuwa pamoja pia, mtunge mkono katika hilo wakati tutakapokuwa tunaelekea huko. Lakini pia huu mwezi baada ya kufanya hicho kitu, tume planning kuachia nyimbo ambayo pia iwasindikize wamama wetu pia katika mwezi wao. Tumeandaa nyimbo nzuri sana na sitamani kuizungumzia kwa wakati huu, natamani pia iwe surprise kwa sababu ni soon pia tutaenda kuirelease hiyo nyimbo, lakini natamani tuwe pamoja, tushikamane Mpaka tunapofika huko, naamini hamtatuangusha Masauti. Kama alivyonitambulisha meneja wangu, mimi ni Masile. Nadhani niishie hapo, nirudishe mpira pia kwa kiongozi.
Okay. Nafikiri mmemsikia bwana kijana. Yaani kwa ufupi ni kwamba alisema nafikiri huu ni mwezi wa wanawake. Mimi nina jambo langu kwa Watanzania wote, lakini before siachia jambo langu ni vyema nikawapa kwanza nikadili na wanawake. Kwa hiyo naomba niwasaidie wanawake ambao ni wajasiriamali. Nafikiri kijana akaleta hilo wazo, ndugu yetu hapa akalipitisha akasema uko sahihi kabisa. Nafikiri mambo yamefanyika, utaziona hapo vitu.